Kuanzia leo sitaki kukuona chumbani. Kama nilivyokuambia, mpenzi wangu wa muda mrefu anarejea na ndiye mwekezaji mkuu katika kampuni yetu. Kwa hiyo utalala chumba cha wageni na wewe utakuwa unasaidiana na mfanyakazi katika kufanya majukumu hapa nyumbani. Sitaki ajue kama tulikuwa na mahusiano.
Lakini Peter, kwani unanionea? Mimi ni mpenzi wako. Nimekaa na wewe miaka yote hiyo na huyo mpenzi wako hakuwahi kutokea. Naelewa anaweza kuwa ni mwekezaji mwenzio, lakini inakuwaje mimi uniondoe katika chumba wakati unajua mimi nina ujauzito wako?
Usitake nikutupe huko nje, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayeniuliza mimi kitu chochote. Unataka nipoteze kampuni kwa sababu yako? Ni kitu gani ambacho ulichokuwa nacho mimi ambacho kinaweza kunisaidia mimi? You are useless. Huna chochote. Wewe ni mjinga. Sasa kwa taarifa yako, haribu kitu chochote katika maisha yangu, nitakuonyesha kwamba mimi ni mwanaume ninayejitambua. Utafanya kazi hapa kama unataka kula, kama dada wa nyumba.
Peter, pesa zangu za urithi zote nilikupatia nikijua kwamba tunayatengeneza maisha yetu sote. Kwa hiyo hata mimi katika kampuni yako nina asilimia kadhaa.
Mwanamke mjinga kama mama yake. Una asilimia zako katika kampuni yangu. Kuna jina lako katika kampuni yangu? Kampuni yangu imebebwa na majina mawili ya anayekuja leo pamoja na mimi. Wewe jina lako linatokea wapi? Uliwekeza pesa zako wapi? Hukula pesa zako wewe mwenyewe?
Peter, mbona umeamua kunigeuka kiasi hiki? Yaani zile pesa ambazo nilikuwa nawekeza katika kampuni yako, unasema kwamba sababu sikuandika jina langu basi hakuna kitu chochote kinachohusiana na mimi pale. Peter, unaamua kunifukuza kwa ajili ya huyo mwanamke wako ambaye amekaa miaka 3 bila kukutafuta. Kwa hiyo ulikuwa unanitumia mimi kama njia ya kwako ya kuweza kufika unapopataka, si ndio?
Usinitishie. Hakuna vipesa ambavyo ulivyonipatia. Vile vilikuwa ni vipesa vya kununua marage huko. Sasa kwa taarifa yako, mimi nimeshamaliza na sijirudii tena. Nafanya ujinga uone. Nitakusawazisha kiasi kwamba hata wewe mwenyewe hutoonekana. Maiti yako kaka yako hatojua ilipoelekea ni wapi. Usiniletee ujinga mimi. Siwezi kuharibu maisha yangu eti kwa sababu yako wewe. Wewe ni nani? Una nini? Unaweza kunisaidia katika kitu gani? Wewe ni mjinga tu.
Makubwa haya jamani. Usione watu wanakaa katika majumba mazuri, kumbe ndo shida wanazopitia. Huyo mwanamke si mjamzito na bwanake ana pesa. Sasa mbona anamjibu hivyo? Ni mwanamke gani huyo mwingine ambaye anakuja? Na je, huyo mwanamke mwingine anakuja kufanya nini? Au huyu baba kaoa watu wawili? Mimi nachanganyikiwa jamani. Kweli nimekuja kufanya kazi, lakini kazi mbona inaonekana tayari kazi, wakati hata kazi yenyewe bado haijaanza. Ha? Ha, matajiri wanaumia.
Hivi Raki, sisi tumekustiri katika kampuni yetu, ungeenda wapi pengine? Unashindwa mimi kuniandalia tu chai hivi unalalamika kama nini? Eh? Unataka mimi kama mke wako niandaliwe na nani? Unanilipaje mimi? Yaani nikupatie kazi, nikuweke sehemu nzuri na bado tena nikupikie chai? Wewe unawenda wazimu katika kichwa chako? Kichwa chako imekaa vizuri au umenichoka? Umesahau mkataba ambao tulio usaini kwamba utakuwa unafanya kazi zote za nyumbani na sio mimi. Mimi ni bosi wako.
Kiukweli kama ningekuwa na pesa ungekuwa unanifanyia mambo ya namna hii? Kwa nini unanifanyia unyanyasaji? Eti Maria, ni kwa sababu nakutegemea? Ni kwa sababu nilikuomba hifadhi katika kampuni yako kwa kushindwa kukaa kwa shemeji yangu? Kiukweli Maria, mimi hadi kukusafisha miguu na kusafisha. Natoka kazini nimechoka na kazi za ofisi, na bado tena nakuta za nyumbani zinanisubiri.
Kwa hiyo sisi wanawake tunavyofanyaga hizo kazi mnaonaga kama vile tunapenda, si ndio? Raki, nimekusaidia sana, zaidi ya sana. Unachukua tena unishukuru. Sasa hivi ungekuwa ni kibaka huko barabarani. Au unafikiri kwa sababu dadako ameolewa na tajiri basi anaweza kuja hapa na akakutoa katika hizi shida? Humjui Peter vizuri. Peter ni mtu wa tofauti sana. Kwa taarifa yako sasa.
Maria, hauwezi kuongea vitu vingine bila kumwingiza Amanda? Kwa nini unapenda kumwongelea sana Amanda? Mimi nimeshakubali. Mimi ni zwazwazwa wako. Nitafanya vile unavyotaka kwa sababu wewe ndivyo unavyotaka. Nitafanyaje sasa? Sina maisha kwa sasa. Hapa ndipo ninapotegemea. Na wewe nilikubali kukuoa ili kuficha aibu yako.
Lakini hulioni hilo.
Mwenye pesa hana aibu. Hana aibu, hiyo aibu inatoka wapi? We kenge maji nini? Hebu fanya uende kazini huko. Babangu asije akakukosa pale kwenye kazi. Akaja akapiga simu nyumbani, kwa sababu nitasema hizi kazi za nyumbani ulitakiwa umalize tokea saa 12. Usinifanyie mchezo kabisa. Alafu mimi nitakuja saa 4. Mafaili yangu utajaribu kuyacheki na kuyaweka pia sawa kabla hujaanza kazi zako. Sijui ni saa ngapi, lakini itabidi ufanye hivyo.
Ipo siku utayameza haya maneno yako wewe mwenyewe. Sipendezwi kabisa na tabia yako Maria, hasa tabia kunichukulia mimi kama vile houseboy wako. Mimi ni mume wako, kumbuka, na sipendezwi kwa matusi unayonitusi.
Hebu usinitishie wewe komba mwiko. Kama unajiweza hebu nenda katafute nyumba yenye akili timamu tuweze kukaa kama familia. Kama wewe kweli mwanaume, sio mwanaume una kazi ya kukaa hapa na kunipigia kelele. Hebu toka bwana, usiniumize kichwa mimi.
Dada, vipi? Uko sawa? Nilikuwa nakutafuta kule ndani lakini sikufanikiwa kukuona. Nilikuwa nataka nikuulize utakula nini mchana?
Imelda, wewe utapika kitu chochote kile unaona kwamba kiko sawa. Chochote tu ambacho unataka kupika. Sawa.
Lakini sio kawaida yako dada. Huwa tunakaa na kuongea na kucheka pia. Na nimesha kuzoea. Tokea nimekuja hapa. Wewe ni mtu ambaye unanitia moyo sana katika kufanya kazi zangu. Dada, hebu niambie. Naiona huzuni katika macho yako. Mimi najua ni mfanyakazi wako. Sitaki kuuliza kitu chochote. Lakini nakujali kama mdogo wako. Una changamoto gani? Unaweza tu kuniambia. Niamini. Unaweza tu kuniambia.
Wangu, kuna mambo mengine hata nikikwambia huwezi kunisaidia kwa chochote. Tuyaache tu yapite mdogo wangu. Ila dunia ina vitu vingi sana. Watu wanaweza kukugeuka muda na wakati wowote. Na wakati mwingine wanasema usimwamini binadamu. Ndivyo nilivyoamini. Lakini kuna vitu ambavyo vitabadilika hapa nyumbani. Unatakiwa ujue hilo. Kuna mgeni mpya ambaye anakuja. Ni mke wa mume wangu.
Mke mwingine? Kwani kaka Peter ana wanawake wangapi? Si nilijua tu wewe ni mke wake. Si mke wake wa ndoa? Kwani katika mambo ya Ukristo unaruhusiwa kuoa wake wawili?
Peter hajawahi kunioa mdogo wangu. Hakuna mahali ambapo tumefunga ndoa. Peter alikuwa ni mpenzi wangu ambaye nilimwamini sana kutokana na namna ambavyo tumekuwa tukiishi na mazingira aliyonikuta akanisaidia. Nilikuwa hata na vipesa nikampatia. Lakini leo Peter amenigeuka. Mdogo wangu, ni mabadiliko makubwa tu utayaona hapa nyumbani. Lakini natumai ipo siku Mungu atasimama pamoja na mimi.
Inabidi nifanye vitu kimkakati. Precious asije akakuta mambo ni tofauti. Ninachotaka pia ni kuweza kupata pesa zake ili kampuni yangu iweze kusonga mbele zaidi. Nataka utajiri, sitaki umaskini. Siwezi kukaa na mwanamke ambaye asiyekuwa na faida kwangu. Yes, anaweza akawa na kiumbe changu, lakini naweza nikakihudumia kwa mbali, sio kikiwa karibu na mimi. Siwezi kumpoteza Precious sasa hivi. Hata Amanda aliye mpaka machozi yamtoke.
Sasa dada, na wewe kwa nini ulimpatia pesa? Alafu kama mwanamke wa Peter anakuja, dada, wewe mimi ndio ambaye nakujua kama mama wa hii nyumba na ndio ambaye tulipatana wakati nilipokuja kufanya kazi hapa. Je, nani atakayekuwa ananilipa mshahara wangu? Na uone kwamba majukumu yangu yatakuwa yameongezeka? Dada, na wewe ndugu zako wako wapi? Familia yako?
Imelda mdogo wangu, unaniuliza maswali mengi sana mpaka hata sijui ni lipi nikujibu na lipi niache. Ukiwa katika mapenzi mdogo wangu, hakuna kitu unachokiona. Kila kitu kwako wewe unakiona tu ni kizuri. Sikujua kama hii siku ingefika. Lakini pia Peter kuniweka wazi kama bado alikuwa anaendelea na mahusiano na huyo mtu wake ama mahusiano yaliisha, kwa sababu alikuwa nje ya nchi. Mimi nilijua mahusiano yameshaisha kwa sababu Peter hakuwahi kumuongelea. Lakini naamini Peter atakulipa mshahara mdogo wangu, na mimi pia nitakuwa nakusaidia kazi.
Kwa kweli kaka Peter ni mtu mbaya sana. Amewezaje kukufanyia kitu cha namna hii? Na wewe dada Amanda unaonekana mpole. Ungemdai pesa zako, akupatie pesa zako.
Imelda mdogo wangu, nenda kaendelee na kazi zako mama. Mimi nitakuwa sawa.
Haya matatizo tumeumbiwa binadamu na binadamu ni sisi. Nashukuru kwa kuchukua muda wako na kuja kuzungumza na mimi. Angalau nimejisikia amani kidogo. Angalau nimejiona kama mtu katika watu. Hebu we nenda tu, niache mimi nipigwe na upepo, kwa sababu nimempigia kaka yangu, nasubiri aweze kunipigia. Nashukuru mdogo wangu, na usijali kuhusiana na chochote, nitakuwa tu sawa. Unaniona niko sawa.
Sijui kama nafanya kitu sahihi, lakini nadhani utakuwa ni uamuzi sahihi. Nahitaji kuwekeza, nahitaji kurudi nyumbani. East, West, South, lakini nyumbani ni sehemu ambayo ni the best. Mimi siwezi kukaa katika nchi za watu kama mtumwa. Ni lazima nirudi nyumbani kwetu, na Peter ameshaniandalia njia.